Leo tupo na Army of the Darkness. Ewana, movie hii kwanza kabisa imechezwa mnamo mwaka 1993 ndipo ilipochezwa na ilitolewa tarehe 19 Februari 1993 huko Marekani. Ewana, director wa movie hii anaitwa Sam Raimi na budget ya kutengeneza hii movie iligharimu dola milioni 11 za Kimarekani. Na muziki ametengeneza mle ndani Joseph Doka. Ewana, production kubwa ya movie hii imetengenezwa na makampuni mengi, hususan Dino De Laurentiis Communication na Renaissance Picture, zote wamehusika kutengeneza movie hii. Ewana, mwigizaji wa movie hii Sterling anaitwa Bruce Campbell ambaye alitumia jina la Ash William. Ewana, movie hii inahusisha huyu Ash ambaye yeye alihama na kwenda katika dunia nyingine ambayo ilikuwa ni tofauti na hii tuliyopo sisi. Alienda miaka 1000 iliyopita nyuma, sehemu ambayo walikuwa yani kuna vifaa, yani hamna kitu, yani bado wanatumia enzi za zamani, enzi za kutumia mapanga. Sasa yeye alipofika kule, kwanza alienda na mashine ya kukatia miti ile, chainsaw inajulikana kama chainsaw, na alikwenda na bunduki, na pia hivyo ndivyo alivyokwenda navyo na gari alienda nalo. Sasa sio kwamba alisafiri, yani upepo ulipita akawa amezama kule. Sasa movie hii baada ya kuwa amefika kule, huyu Ash William alipofika kule sasa ndipo alipofika na kukuta dunia na wengine. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza, ukifika kule kama hawakufahamu, basi wanakutupa kwenye kisima ambacho hicho kisima kinakuwa na majini au mashetani wanaokutafuna, mwisho wa siku wanakuua na damu yako inapanda juu namna hiyo hapo, basi wenyewe wanafurahia ukiliwa. Sasa mtaalamu alipofika kule, yeye alikuwa na akili na ugunduzi mwingi, basi akamchapa mkono yule, akapata kumchapa mkono yule mashetani. Sasa alipowapiga wale mashetani, mwisho wa siku akawa amefanikisha kuwaua, na watu kwa kuwa wale mashetani ndio waliokuwa wanaongoza pale, basi ikawa ni yeye kuchukua nafasi au kuweza kujitwalia ubabe na kuonekana kama yeye ndio mkali wa ile sehemu, na akawa mfalme kutokana na jinsi ambavyo waliwaua wale magagula, yani mashetani ambao walikuwa wao, hakuna mtu aliyekuwa anaongea chochote. Basi alifanikisha kuwaua, na mwisho wa siku kilichofuata ni kutafuta njia ya kurudi, na jinsi ya kutafuta njia ya kurudi ndipo visa vilivyotokea vingi, visa vingi vya kutosha. Naona nitaendelea sehemu nyingine, kikubwa tuishie hapa leo. Kwa leo sina la ziada. Jina langu ni James Paul, nasema asante kuweza kuwa na mimi. Tukutane katika maelezo mengine, tutapata kuendelea kama kawaida.